Wapi na begi la nguo?
Nitarudi kesho.
Mama watoto, masuala mengine tunafaa kukaa chini na kuongea. Sasa ukienda watoto watakula aje? Watafaa aje? Na shuleni nako wataenda aje?
Wewe tangu nioe, hujainunua kitu chochote kwa hii nyumba. Chakula nanunua mimi, rent nalipa mimi, karo ya watoto shuleni nalipa mimi. Halafu shukrani yako ni kwenda na wanawake wengine huko nje.
Hiyo ni fitina tu. Sio kwa tabia hizo siku hata moja. Usiende mke wangu.
Ukome! Na ukinisogelea tena.
Dadi,
Tukikufa njaa tutaenda mbinguni pia.
Nasikia mbinguni kuna chakula kwa wingi tu. Si tutafute kamba tujinyonge alafu tuende mbinguni angalau tupate chakula kwa wingi.
Ona hii ni siku ya tatu. Hatujakula kitu hata kidogo.
Na kuomba kwa majirani tumeomba hadi wameanza kutuita mbeko mbeko.
Baba yuko ndani?
Yuko ndani.
Baba Amos, huu ni mwezi wa tatu umepita, hujalipa rent. Nimekupa siku 3 tu. Kama hutalipa, hii nyumba naifunga. Hata mkiwa ndani nitawafungia ndani.
Hizi shida zote ni mama yenu. Mimi nilikuwa nafanya tu kulima vizuri kijijini. Akanipembeleza tukauza shamba lenyewe. Eti tuje tule raha mjini. Ona sasa. Sasa amefanikiwa kupata kazi ya mshahara mkubwa, anifanyia dharau.
Na mama alienda kwa sister yake hapa mtaa wa pili tu. Si twende tumuite.
Mnafikiria atakuja?
Si tutajaribu tuone kama atakuja.
Associates. Niko na idea.
Idea?
Idea? Gani hiyo?
Gani hiyo?
Acha dad alale na kujifanya mgonjwa. Rono pia ulale hapo ukitetemeka tetemeka na ukikohoa. Alafu niende nimuite mama, nimwambie mko karibu kufa njaa na landlord anataka kuwafungia kwa ndani na nyinyi ni wagonjwa. Lazima atakuja.
That's my son.
Lakini mimi najua mume wako hana hizo tabia mbaya za kutembea na wanawake wengine. Mngezungumza tu. Na kama ni kweli anatembea na wanawake wengine, jinsi ambavyo hawa majirani wa Mbeya wanakuambia, mkae chini msuluhishe. Najua Sasita anakupenda.
Hata mimi nampenda, lakini
Nani huyo? Oh, Amos. Karibu ndani.
Mom, mimi nitakuja kukaa hata.
Naam.
Dad na Rono ni wagonjwa vile nimeacha kwa nyumba, pengine wamekufa.
Ati nini?
Ni wagonjwa sana. Mom, mom, ningechukua vitu kadhaa tena.
Naam. Vitu kama gani sasa?
Unajua ni wiki 2 hatujajua tukikula na wakitibiwa. Wanahitaji chakula ndio dawa zifanye kazi. Si ndio?
Na ni ukweli?
Watibu nyingine mtanunulia chakula na matumizi nyingine. Alafu nitawatumania pesa zingine mpeleke shuleni. Landlord naye naenda kumlipa pesa zake za miezi 6 in advance. Sawa?
Sawa. Amos, tuwekee muziki. Tumepewa pesa, njaa imeisha.
Murie bana befwe. Babukusi bapa lukano mala babola bali tondo wafwa tondo wakobola. Mala khwabola khuli nombela. Omubukusi kundi naye wabola ali kubuli kukwa kukundi kwelawo. Nenoma ndyo ndikhombolela Baluya nandi mukobole munju yefwe.